Nimekwambia uniwache.
Sasa Mamilo, sasa shida ni gani Mamilo?
Umesikia?
Hebu nipe dakika kidogo tuongeleshane. Sasa okay, fanyaje? Hebu
Oh.
Yes, Sheila.
Kai guys, Samis unaongea na Grace.
Oh.
Yeah?
Hello, mambo vipi? Ni Lamonike hapa mazee. Kila siku nasemaga I'm here to clear the street mazee. Leo niko kitaa fulani ambapo nimepata mshikaji fulani ambaye ni mtoto mzuri, mtoto mnyama, mtoto mnyamwezi kabisa. Ukimwangalia hapa mazee ni mali safi ka nini, sitaki niseme sana. Mambo vipi Mamilo?
Salam.
Waitwa nani?
Grace.
Unaongea pole pole kama yule ambaye ni muoga.
Mimi si mwoga.
Alafu umesema uko na mshikaji fulani ambaye mnapendana kinyama kabisa.
Yeah.
Anaitwa nani?
Sami.
Oh, anaitwa Sami. So na mlikuwa mmedate for how long maybe?
2 years now.
2 years.
Yeah.
Hey, unajua kwa kama 2 years mazee nafurahi sana because unajua siku hizi mapenzi ya siku hizi kufika hata one month mazee na kwa noma sana.
Eh, Grace ya Mungu.
Ni grace ya Mungu. So umetaka kujua kama ni mtu ambaye ni mwaminifu kwako, si kweli?
Eh.
Okay, so vile tunataka kufanyaga, unajua lazima tumpigie simu tujue kama ako very loyal. Na ni kitu gani ambacho ashai kufanyia uka feel like huyu mpenzi wangu inafaa nimwache?
Maybe kuna time nampigia jioni hashiki. Sasa ndio nasikia vibaya but juu nampenda nakuwa tu mature.
Okay, so ni vitu gani ambavyo ashai kufanyia hadi uka feel like ah, huyu ni mpenzi fulani ambaye nampenda vibaya sana, siwezi mwacha kwa maisha yangu?
Sami anakuanga tu caring, loving. Nampenda tu.
Hizo ndo vitu ambavyo vimefanya umpende zaidi.
Eh, juu she is most caring. Alafu ako lively.
So what if tumpigie simu alafu aseme ah, akujui, utafanyaje?
Eh, sidhani. Juu najua tumekaa 2 years. Eh,
So una feel yani ni mtu ambaye ako very loyal kwako.
kabisa.
Okay, what if chance basi ukuwe kama hajakutaja wewe, hajakutaja wewe sasa?
Eh, hiyo hata sijui.
Okay, so what you'll do, inafaa unipe namba yake. Unajua leo niko na simu mbili hapa, inafaa unipe namba yake tumpige. Unajua siwezi kupigia na simu yako, sawa? Ngoja ile simu, ngoja niweke. Unataka uweke ufanye aje? Hebu weka namba yake hapa. Haya, ngoja tumpigie tusikie anasema. Anasemaje? Umesema anaitwa nani?
Sami.
Sami? Sawa.
You have insufficient balance. Press 1 to redeem Bonga Point.
Hapa ni kama hakuna credit. Noma sana. Hebu ngoja nipige na namba ya pili. Ngoja kidogo. Umeingia?
Eh, imeingia.
Tusikie anasemaje sasa. Hello Sami.
Hello, mambo?
Poa sana. Ninaongea na Sami?
Yeah.
Okay, fine. Mazi, unajua naitwa Lamonike.
Yes.
Ya, na huwa nafanyaga na Lamonike TV.
Okay.
Ya, na most of the time tunafanya kitu ambacho kinaitwa Loyalty Couples Test.
Yeah.
Ya, so leo niko na mpenzi wako hapa.
Mpenzi?
Ya, mpenzi wako, your love, mtu ambaye anakupenda sana na ameniambia nikufikishie ujumbe fulani hapa ambao
Mgani huyo? Mgani huyo?
Okay bro, ingekuwa afadhali zaidi unipe wakati fulani, wakati muda kidogo angalau nikuelezee, sawa?
Yeah.
Okay, ameniambia anakupenda sana na ana feel like wewe ni mtu ambaye ana feel hataki hawezi kuacha because wewe ndio mtu ambaye ana feel like ndio mtakuja kumuoa na you'll still be together forever. Unanielewa? Na by the way ana zawadi yako kubwa sana ambaye anataka kukupa.
Nakuelewa. Samahani, umeniambia naongea na nani?
Ni Lamonike na anafanyaga na Lamonike TV alafu na anafanyaga what we call loyalty couples test. Kama ushasikia, okay fine. Kama hujasikia kitu kama hicho,
Yeah, nishasikia.
oh, ushasikia?
Yeah.
Oh manze, kama ushasikia, oh, okay, ushasikia mtu ambaye anaitwa Lamonike maybe?
Yeah, namjua na nampenda.
Lamonike TV. Oh, so huo unaanza kuruka vitu bro.
Yeah.
Unaanza kuruka vitu kwa nini?
Sorry. Okay, basi niambie shida iko wapi?
Hakuna shida bro. Sasa ndo nakwambia niko na mpenzi wako ambaye amesema nakupenda na what we do always ni kitu ambacho kinaitwa loyalty couples test.
Aha.
Loyalty couples test.
Yeah.
Sawa, inafaa kitu ambacho inafaa ufanye peke yake ni kumtaja jina lake, sawa?
Aha.
Ukishamtaja jina lake alafu aridhike because atajua kabisa yeye ndo peke yake katika maisha yako.
Yeah.
Hebu sasa mtaje bro.
Sheila.
Sasa una bro. So ni Sheila unapenda sana?
Yeah, Sheila namjua. She's my love.
Huyo ndio mtu unapenda?
So huyo mwingine labda akiniambia, unajua sisi kama wanaume unaweza pata saa zingine tulipatana naye mahali, lakini kama mko na yeye hapo.
Kai.
Hebu ongea na huyo Sheila.
Kai. Siti mimi natoka hivyo.
Ya Sheila.
Kai guys, Samis unaongea na Grace.
Oh.
Yeah?
Nani unaweza nikumbusha? Unajua inaweza kuwa tulipatana mahali lakini nimekusahau.
Samis umetoka kwangu asubuhi.
Si uniambie, unajua mimi ni mwanaume, lazima uniambie. Unaweza pata nimesahau, tunaweza patana mahali na wewe lakini nimesahau.
Samis umetoka kwangu asubuhi. Sini Grace.
Sasa bro ni Grace hapa na so unamchiti bro hadi unasema eti umjui bro. Mbona hivyo?
Unajua wewe ni mwanaume kama mimi, unastahili kunielewa, lakini usinichomee
Sasa siwezi kuelewa sababu huyu anaumwa sana.
Achana na huyo ng'ombe, acha niende.
Hapana, ngoja kidogo kuna vitu bro.
Yes.
Hebu kidogo mami leo, hebu nipe dakika. Sasa bro, mbona unamruka mwingine?
Yes.
Na amekuwa kama anakata simu kwa nini? Hebu ngoja mami leo. Sasa so mbona anasema ati kama hakujui hivi?
Sijui, sijui. Sijui. Sijui, siwezi ongea, sijui. Wewe toka, unanisumbua.
Sasa si Mamilo ndio umekuja ufanyiwe shughuli kidogo tu Mamilo jamaa.
Can I slap you?
No. Sasa unislap kwa nini Mamilo? Sasa Sasa si inafaa akwambie ni nani?
Sijui.
Eh? Okay, so ni step gani maybe utachukua?
Achana na mimi, achana na maisha yangu wewe.
Sasa mimi si wewe ndio umekuja kuniambia tufanyie shughuli, mbona unakuwa hivyo Mamilo? Hebu nipe dakika moja tuongeleshane Mamilo. Tatizo ni gani? So najua ashasema akujui, hata mjina ushamwambia alitoka Asami umemwambia.
Nimekwambia uniwache.
Sasa Mamilo, sasa shida ni gani Mamilo?
Umesikia?
Hebu nipe dakika kidogo tuongeleshane. Sasa okay, fanyaje? Hebu nifanye hii nini basi alafu nitakuongea. Tafadhali usiende sawa? Please. Mazi unajua leo nimekuwa kita fulani, mtoto fulani.